Steve. Mnataka Steve naye aje huko? Hapa panaitwaje? Sio Katelelo, mbona ametoka Katelelo?
Katele ni kule juu.
Ah, Katelelo ni kule juu. Ndio huwa kuna si kuna maji mengi.
Kuna
Eh.
mabonde.
Mabonde.
Kuna wilaya na wilaya na hospitali.
Nyie ni Wahaya?
Eh.
Nyie chio Chihaya bwana. Nyie ni Chihaya?
Eh.
Hebu ongeeni Kihaya tusikie.
Tulia bahaya.
Mlivyo haya. Basi Steve atakuja. Mimi naitwa nani?
Ndaro.
Mnanionaga wapi?
Kwenye mitandao.
Kwenye simu? Kwenye TV? Hiyo nauza shilingi ngapi? Hii hapa. Hii. Hii. Hivi na 2000.
Na mkate.
Mbona sitembeagi na keshi?
Tuchukue na sisi.
Achukueni basi 10,000 afu mgawane 2,000 2,000.
Asante.
Haya. Mpo wangapi? Mpo sita? Shika na hii mgawane 2,000 2,000 wote. Haya.
Msichana?
Sasa hapa hujatupa.
Si nimewaungisha wale?
Umewaungisha wale.
Hizi zinaitwaje?
Umewaungisha wale.
Ah, wewe sema jina jingine hiyo.
Chichiri.
Chichiri.
Sasa hapa karanga Kuna na mkate.
Na mkate.
Yes, na
Jamani na baba huu hapa. Huu ni huu 2000 3,000 ila huu ni Victoria au ni Kagera.
Mkate eh? Ah, wewe ni mwongo wewe udogo mwa. Huu ni wapi?
Victoria au Kagera.
Kwa ladha tofauti. Ah, wewe ni mwongo. Ladha tofauti.
Ndio.
Huu mkate wa
Victoria.
Victoria.
Ndio.
Hapo hapa Kagera upi mtamu?
Kagera.
Kagera.
Sikia, ngoja.
Kagera.
Fanya hivi, ngoja. Shilingi ngapi hapa?
Hapa 500.
Na mkate huu hapa.
Jamani Sisi hapa ambao jamani wewe baba.
500. Eh?
Jamani wewe baba nakuomba nichangie.
Ah, basi sikia. Ngoja.
Steve.
Sadamu na 10,000 hapo.
Steve.
Nakurudishia kwenye simu.
Ndaro. Mimi na huyu
Nawachangia sawa? Basi ngoja tufanye.
Ndio. Asante. Haya, asante.
Huku nyuma lile jengo mnaliona kule nyuma, ndio kaburi la Mheshimiwa John Pombe Magufuli RIP. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusoma dua zetu kidogo, Tumeshaingia ndani, tumemaliza. Amepumzika mahali pema peponi, kaburi lake lipo ndani mle. Yes, Mungu ailaze na hii ni sehemu ya kumbukumbu ambayo imejengwa na serikali kwa ajili ya kumkumbuka na kumwenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli.
Wewe.
Shujaa.
Ndugu yangu, msaada ndugu. Kaka. Dada, kaka. Habari wewe. Wa Tanzania sisi tusaidiane. Wewe.
Yapo.
Nashukuru sana bwana.
Pole sana ndugu yangu.
Ubaya ubwela wewe. Nashukuru sana bwana. Ubarikiwe.
Pole sana.
Kazi njema.
Pole sana.
Asante sana. Mkuu. Msaada unapitaje hivi hivi mkuu? Msaada wa Tanzania sisi. Oho. Oho. Wewe kondari, subiri kwanza. Nashukuru sana ndugu yangu. Alafu sasa samani kidogo. Hapa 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 sio Bagamoyo.
Hapa Manzese hapa.
Manzese.
Ah. Unaweza ukanipush push hadi Masaki hivi? Hapa upepo sio mzuri sana.
Ah, una mimba?
Eh, push. Yeah. Ah. Watanzania sisi. Blaza una roho nzuri, kabila gani wewe?
Mimi Msukuma.
Msukuma? Haya, sukuma sasa. Navua miwani huku navaa miwani. Kula vitu. Oh?
Unaonekana una pesa nyingi.
Naonekana? Sio naonekana, tuna pesa kweli. Sasa Mungu amenibariki na mikono, na miguu, macho yanaona vizuri. Kwa nini sitafute pesa? Na pesa chafu na nazisafisha na nani serikalini ni kosa hilo. Ila zinakuwa safi.
Ah, okay.
Ah. Kula vitu, kula vitu. Omba omba. Omba omba. Unashangaa nini? Njoo ule vitu.
Okay.
Tajiri nipo, njoo ule vitu. Nini?
Umeniita bosi?
Eh, nimekuita.
Kuna mwanangu unamsubiri hapa.
Njoo msubirie hapo ukiwa unakula vitu. Hana nauli, nimmixie chapo. Kaa chini, kula vitu, msubirie rafiki yako. Waiter. Waiter. Asante, wewe ndio waiter?
Ndio.
Sikia. Naomba kreti 300. Naomba niitie mtu wa jikoni na uje nalipa namba ya Yas. Usisahau Yas. Ni mix chapo hapo. Nipate mix point zangu, nibadilishe ziwe dakika, ziwe SMS, ziwe nani? Sawa. Eh. Oh, mwenzako aje tugize inaingia, sina muda.
Ah, huyu hapo ashafika bwana. Oh, vipi babu?
Huyu ndo mwenzako?
Eh, ndio nilikuwa namsubiri hapa. Oh, vipi mnajuana?
Baba, huu tapeli.
Tapeli vipi babu, bosi huyu mdoni huyu?
Mimi nimetoa hela leo leo.
Acha masiala bana wewe.
Mimi nimempigia picha, ngoja nikuonyeshe. Wewe unakutania babu. Huyu nani?
Ah, kweli mwanangu. Ni
Eti nani? Huyu nani?
Oh, usi wewe babu huyo.
Nani? Mimi sioni.
Huyu nani?
Sio mimi huyo.
Sasa huyu nani?
AI.
Hello guys, so there's been a raging debate that's been circling around, especially amongst bitter men after a breakup. And this debate revolves in the question, what do women offer in a relationship aside from sex? Right? So before I brought you this question out here, I did my research. I did a little research. I asked a few people on their opinions about this matter, right? And most of them didn't have a clear answer. Like, I talked to this guy who's also a math teacher, and even he didn't know what women bring to the table. The irony. But my case is different because today marks 1 year since I started dating this crazy psychopath. I mean, since I started dating this beautiful, lovely woman who never scares me at all. Yes, my woman brings so much to the table. First of all, she's my personal Google with an attitude. She would wake up in the middle of the night to ask me who Patricia is and why she liked my pictures in 25th of May 2019 at 3:47 a.m. And second, we make money together. We shoot ads, skits, movies, and our own movies, which will never leak unless she divorces me and take half of my shit. I mean, now, I need y'all's opinions. Like, for a regular girlfriend whose line of work doesn't necessarily align with a boyfriend's, right? What do they bring to the table? What do they offer in a relationship? Now, this is a genuine question, not hostility, nothing. It's pure learning. I want y'all to learn and I want me to learn. Suit yourselves. Cheers.